Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Amezidi bwana kuposti hapa picha mbalimbali ambazo ameposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa na mtoto wake wakiwa wako kwenye ndege, sijui wanaelekea wapi hapa, by the way hatujui, lakini akaja akasema kwamba usinishauri utanichanganya, usinishauri utanichanganya. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema pia kwamba una mipango yako sio? Akasema pia kwamba hivi ni ng'ombe yupi, kwamba hivi ni ng'ombe yupi ndo hazeeki maini, wa kiume au wa kike? Akasema kwamba kwenye familia Marioo sahau kabisa kuendelea kimziki, budget ya hii familia inazidi kukufirisha ndugu yangu. Huyu akasema kwamba haya, wewe ambaye huna familia kama hii una nini cha maana? Anasema kwamba kajambe huko ovyo. Yakasema kwamba bibi kijana Kajala, wewe ni mzuri sana ukiwa huna wigi au usivae hayo manywele jamani, nakupenda lakini. Lakini jamani ndio hivyo, amesema asishauriwe, hataki kushauriwa. Huyu akaja akasema pia kwamba bibi kijana Kajala Masanja, wewe ni mzuri sana ukiwa una wigi. Okay. Kwa sababu kwamba it is a little moment between the what? Hapa mweka sasa hii sijui ni mwezi sijui ni nini. Akasema pia kwamba sawa watasema yote lakini kwa kile kijeba usirudi dada. Na huyu akaja akasema pia kwamba msamehe Konde jamani, bibi Amara anasema kwamba hata aliyeua mtu Mungu humsamehe. Yakasema kwamba mimi kama kabila moja na Kajala Masanja asimsamehe Harmonize, hafai kabisa yule mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimemfikiria sana Omari lakini sijapata jibu. Huyu akaja akasema kwamba unamfikiria kwa lipi mzee? Akasema pia kwamba wewe una nini lakini? Watu wanamfikiria Omari, wanamfikiria Marioo kwamba jamaa atakuwa anapigwa sana pesa na hawa na hii familia. Jamaa atakuwa anatoa sana pesa kwa hii familia, lakini huwezi ukajua popote ambapo unamuona Kajala Masanja yupo na Paula, sio kwamba labda hata anakuwa anatumia pesa za Marioo tu. Kuna sometime wanajilipia wenyewe, kwa sababu hata kipindi kabla Marioo hajaja kwenye maisha yao walikuwa wanaishi na walikuwa wanaishi maisha ya bata kweli kweli, wanaenda Uturuki huko wanafanyaje na nini. Kwa hivyo sidhani kama popote ambapo Kajala Masanja anakuwa na mwanae basi pesa inakuwa inatoka kwa Marioo. Yakasema pia kwamba last slide Kajala Masanja nitakupiga, umetuzoea sasa. Yakasema pia kwamba utasema katoto cha mwaka 2000 kwa sababu kwamba we bibi sasa hivi hebu jiheshimu bwana. Yakaja akasema pia kwamba naomba mrudiane na Konde Boy. Kwani wanao kunanga wewe wanakulisha. Biblia inasema hata ukianguka mara saba utainuka tena, kwamba utainuka tena. Mama yangu acha kukata tamaa, acha kusikiliza ya watu hasa machawa, jiangalie wewe kama wewe, mapenzi hayashauriwi. Yakasema pia kwamba bombo clat, na mimi mwakani napanda ndege, yani Amara ameshapanda ndege mtu mzima, sijawahi hakukanyaga hata mlango. Huyu akaja akasema pia kwamba bora umwambie. Huyu akasema kwamba pesa za Omari maskini. Kwa sababu kwamba kaka anasema kama sisi tunavo changanywa na Stani Bakora na huyo mwenzie, ila mkubali tu Konde bwana. Yakasema pia kwamba jamani, wewe mdada nakukubali sana, natamani hata nikuone tu siku moja live. Yakaja akasema pia kwamba gym imekukubali, best caption ever goes. Kwa sababu kwamba anasemaje, Kamara kana bahati sana isee. Yakaja akasema my girl, anasema kwamba nikupitie twende gym Kajala. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja love you so much. Yakasema kwamba haki vile sikushauri. Yakasema pia kwamba bibi Amara kwa wiki moja za love. Yakasema kwamba Kajala wangu mimi mwenyewe ninavyokupenda we dada, Mungu tu ndo anajua. Kwa sababu kwamba mama Konde anasema rudi mama, tunakutaka sana Konde Gang. Yakasema kwamba mama yetu sexy baby. Huyu akaja akasema kwamba rudi tu kwa Harmonize. Kwa sababu kwamba shame mama, we love you so much. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo?
Kajala mama yetu tunakupenda sana. Konde bado anakupenda Kajala. Kwa sababu kwamba kweli shemeji Juma ni mjinga sana. Akasema pia kwamba usikute na Konde yumo humo kwenye ndege. Akasema pia kwamba sawa, lakini mbona kama akacheka. Akasema pia kwamba hebu mfike last slide ni muhimu sana jamani. Akasema pia kwamba anasema kwamba lidada lizuri hili, Mungu akutunze. Akasema pia kwamba mwanaume ukae ukijua pesa unazompa mwanamke, zawadi unazompatia mwanamke wako, outing na surprise mbalimbali unazomfanyia mwanamke wako sio kigezo au njia ya kumfanya kupende. Anaweza kuwa na wewe sababu anapata hivyo vitu, lakini yupo mwingine ambaye yupo naye kwa kuwa anampenda. Mwanamke anayekukubali kwa ajili ya vitu ulivyompa automatically hawi wako peke yako. Anasema kwamba kuna anayempatia nguo, kuna anayemhudumia kwao, kuna anayemhudumia na wengine wengi, na wote anawapa kitumbua kwa nyakati tofauti tofauti. Anasema kwamba usipuuze red flag. Tuko kwenye jamii inayosumbuliwa na njaa pamoja na tamaa. Tumia akili, usiwe kama Harmonize. So hii hapa manake anachokisema ni kwamba Kajala Masanja hakumpenda Harmonize bali alimpenda kutokana na kitu ambacho yuko nacho Harmonize. Pia akaja akasema Sister P, kwa sababu kwamba popote ulipochukua kitu chochote kile nitalipa. Kwa sababu kwamba Sister P, unataka kusema Kajala ana njaa sio? Au yakaja akasema kwamba lidada lizuri kweli hili. Yakasema pia kwamba kusifia tu kuzaa, kwa sababu kwamba kwa hiyo mie naweza kumzaa Mama Paula. Yakasema kwamba if I comment on your post, it is for a boy who is distracted in life. He has a master champagne love.